Matumizi ya baraka za Mungu, na wewe mwenyewe unaweza ukasema matumizi ya vipawa, kwa sababu hivyo vipawa ndio baraka za Mungu zenyewe. Na leo tuna wazo kuu linalozungumzia juu ya vipawa vya Mungu. Sasa nataka mimi tuende kwenye kona ya matumizi yake ya hivyo vipawa. Na tukiongea juu ya vipawa, tunaongea juu ya vitu ambavyo Mungu ameweka ndani ya mtu viwe sababu ya yeye kuishi katika kiwango cha maisha aliyokusudiwa hapa duniani. Vipawa, ndani ya kipawa kuna ujuzi, ndani ya kipawa kuna mema, na asili na mwanzo wa kipawa ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema yeye alipokufa akashuka pande za chini, yani Yesu, na alipopaa juu akateka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Na hapa nataka nizungumzie juu ya matumizi ya baraka, na nazungumza matumizi ya baraka nikitokea kwenye kona ya huyu mfalme mwana wa Yehoshafat ambaye ametawala baada ya baba yake. Na nakumbuka niliwaambia kwamba alipozaliwa huyu hakuwa peke yake, na ndugu zake hawa kina Zekaria na Azaria na Mikaeli na Shefatia, hawa walipewa zawadi kubwa nono, migodi ya madini, dhahabu, vitu vya maana sana. Lakini huyu kaka yao huyu Yehoram, yeye akapewa kutawala, akapewa kiti cha utawala. Na mstari wa 4 unaongea kitu kibaya sana, unasema Yehoram alipoinuliwa, kwa lugha ya leo tungesema alipotawazwa, alipopewa mamlaka, alipoapishwa, ndio neno kuinuliwa. Sasa anakaa kama mfalme, anakaa kama mkuu wa shule, anakaa kama mganga mkuu, anakaa alipoinuliwa. Alipoinuliwa na akajitia nguvu. Hili neno kujitia nguvu ni kama ya kuhakikisha dola inamkubali, watu fulani amewavuta karibu yake, manake ana nguvu za kutosha, hana watu wanaoweza yeye. Na ndio maana alipoamua kitendo chake kile kiovu cha kuua ndugu zake pamoja na baraza la watu 70 wa Yerusalemu walikubaliana na yeye. Israeli wakati wote wa utawala walikuwa na secretariat ambayo inamsaidia mfalme, na ile secretariat ilikuwa na watu 70. Hao watu wote wakakubaliana na huyu mfalme mtawala mwovu, wakakubaliana na matendo yake ya uaji, na akaua ndugu zake kwa ajili ya wivu wa zile mali walizonazo na vile vitu wanavyovitawala. Na hayo ndiyo matumizi ya kipawa na baraka ile ambayo Mungu alimpa ya kukaa kwenye kiti. Akawaua na akaua baadhi ya wakuu, maana yake hao wakuu ni baadhi ya watu walioko kwenye baraza. Kitu kingine ambacho nafikiri kiko sure ni kwamba hawa waliowaua pia labda walikuonyesha namna ya kupingana na mambo anayoyataka, akawaua. Halafu alipowaua, ukisoma mistari ambayo sijaisoma inaeleza namna alivyoendelea na utawala wake. Alipata changamoto kubwa sana. Alienda kwenye miungu ya mkwe wake Ahab. Alifanya mambo maovu sana, na Mungu hakumwacha. Aliruhusu apigwe na ugonjwa ambao madaktari wa ikulu na wa nchi zingine, maana mfalme ana uwezo wa kutibiwa nchini kwake na ana uwezo wa kutibiwa nchi yoyote mahali popote katika level ya VIP, tena ile namba 1. Lakini hakuweza. Sikizeni niwaambie nyinyi kama hamjui, wewe ni raia wa kawaida, hata uwe na bima kubwa kiasi gani, lakini ya hospitali hii ya St. Francis, akitokea waziri fulani ametokea pale hospitali anahitaji kutibiwa, ameletwa na ambulance, sio ameletwaje, care yake ni tofauti na wewe. Madaktari wanajua hata mahali pa kuwekwa, wala hawahitaji kuuliza. Wewe watakuuliza tukulaze wapi, lakini yeye moja kwa moja atapelekwa VIP, tena sio ya kawaida, ambayo uangalizi wake polisi watakuwa hapo, madaktari hawakauki hapo, manesi hawatakauka hapo. Tena sio kila nesi, Wanatafutwa hata wale ambao elimu yao pia wana uwezo wa kumkea. Sasa mfalme anapata ugonjwa, akapigwa ugonjwa wa matumbo, hauponi. Madaktari hata wakijaribu hauna tiba. Biblia inasema ule mstari wa 18, huu ugonjwa ukasababisha tumbo lake lipasuke, matumbo yakatoka nje, akafa vibaya akiwa kwenye maumivu makubwa. Haleluya. Na mimi nasikiaga utumbo ukitoka nje watu wanaweza akaurudishia kinamna fulani na sio utakufa haraka. Akapata shida kubwa sana, akazikwa kwenye mji wa Daudi, lakini pia hakuzikwa kwenye makaburi ya kifalme. Biblia inasema wakati wote wa miaka 8 ya kutawala kwake watu hawakumtamani. Biblia inasema hakutamaniwa na watu. Maana watu hawakuwa hawana furaha na yeye. Kitu ninachotaka kusema na wewe asubuhi ya leo, kila mtu aliyoko hapa ana nafasi yake.